Yes, hii ni 255 Online Media na kwanza kabisa nikukaribishe wewe ambaye tayari umesubscribe channel hii, ni kuombe pia kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha bonyeza tena alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuzipata updates zetu zote za tamthilia pamoja na movie kali ambazo utazipata hapa hapa, na asante. Basi ni kuombe wewe mpenzi mtazamaji uungane na mimi mpaka mwisho wa video hii ili tuweze kujua nini kilitokea kati ya Kibibi au Mama Angel. Yes, leo bwana mambo yameendelea kuwa matamu zaidi katika tamthilia yetu ya Huba ambapo Devi anaonekana yupo kitandani na Monica anamkuta ndani Kibibi au Mama Angel, au sio? Sasa Mama Angel yeye alikuwa hajajua kama Monica alikuwa anaingia ndani na kwenda kumhudumia Devi ambaye ni mgonjwa wa miguu ambaye hawezi kuamka kitandani, na alikuwa akimsaidia katika kila kitu, masuala mazima ya kula, kuoga na kila kitu. Sasa leo tunaona Kibibi au Mama Angel ambaye anakuwa anampata Monica akiingia mle ndani ya chumba chake ambacho analala yeye na mpenzi wake ama mume wake ambaye ni Devi, na kuingia mle ndani na kumhudumia. Sasa leo tunaona kwamba Monica anafanikiwa kuingia ndani ya chumba ambacho analala Devi pamoja na Mama Angel au Kibibi, na anamkuta Kibibi mle ndani, na kisha Kibibi anafanikiwa kumuona Monica na kumkaribisha ndani. Sasa katika kumkaribisha ndani anakuwa haamini kile ambacho kinaendelea kwa sababu amekerwa na ile tabia ya Monica kuingia ndani na kumhudumia Devi ambaye ni mume wake, kitu ambacho yeye alikuwa hakipendi. Sasa inaenda kama ifuatavyo sasa, au sio? Basi Kibibi anamkaribisha Monica ndani na kuanza kumwambia, yani leo umeniweza, katika siku ambazo umeniweza basi ni leo. Unawezaje kuingia ndani ya chumba cha mume wangu na kumhudumia kila kitu? Ulidhani sitojua? Sasa Monica anaendelea kusitasita kuingia ndani ya chumba hicho kwa sababu anahisi kama kuna kitu kinaweza kikaenda kutokea kibaya mbele yake, anaweza akapigwa ama akafanya kitu chochote kibaya, anakuwa na sita sita. Lakini Kibibi anaendelea kumfokea Monica, anamwambia kwamba haiwezekani, unasita kuingia humu ndani wakati mimi nilipokuwa sipo uliweza kuingia. Kitu gani ambacho cha ajabu unakiona leo kipo humu ndani kinachokukwamisha wewe kuingia humu ndani, na keti mimi nikiwa sipo ulikuwa unaweza kuingia? Monica anajaribu kujitetea, anamwambia tafadhali Mama Angel ambaye ni Kibibi, anajaribu kumsihi na kumwomba amwache pale pale alipo ili amuelezee kitu ambacho kinaendelea, lakini haelewi. Na muda huo ambapo hayo yote yanatokea, maneno yanarushwa kati ya Monica pamoja na Mama Angel ambaye ni Kibibi, Devi anakuwa amelala kitandani, hana msaada wote wa kufanya zaidi ya kuendelea kuangalia nini ambacho kitatokea mbele yake. Naam, baada ya kushindwa na uvumilivu, Mama Angel anabakia anamvuta ndani Monica ambaye anafanikiwa kuingia na kurudishia ule mlango unajibamiza nyuma. Na hapo sasa Devi anahamaki na kuona sasa kitu ambacho kinaenda kutokea mbele yake ni kibaya, kwa sababu Mama Angel ama Kibibi amepandwa na hasira, lakini Monica naye pia anajaribu kujitetea kwa kuomba msamaha, lakini Mama Angel ama Kibibi anaonekana kuto kumuelewa Monica kabisa kabisa. Sasa basi, baada ya kuvutwa na Kibibi ambaye ni Mama Angel, anavutwa ndani na kuanza kuulizwa. Sasa swala la kwanza ambalo anaulizwa Monica ni je, hii tabia ya yeye kuingia mle ndani na kuhudumia Devi ambaye ni mume wako kwa kila kitu ambacho kinaendelea mle ndani, hiyo tabia ameianza lini? Na hahitaji kujua imeanza lini, anachotaka kujua yeye ni kwa nini ameamua kufanya hivyo na kwa nini na ameanza lini kuifanya hiyo tabia. Bado Kibibi anashindwa kuamini kwamba kweli Monica anaweza akaingia mle ndani na kumhudumia mume wake. Sasa muda huo wakati au maingozi yanaendelea kuendelea, Devi na yeye pia anajaribu kujivuta kitandani kidogo aende akakae ili aweze kuona nini ambacho kinaendelea, kwa sababu Kibibi hataki kuelewa kitu ambacho kinaendelea mle ndani, lakini Monica naye pia anaendelea kulia, anatetemeka kwa wasiwasi kwa sababu anadhani Kibibi au Mama Angel anaweza akamfanyia kitu chochote kibaya na hajui kitu hicho ni nini, na anajaribu kuendelea kujitetea. Sasa Kibibi anaendelea kumuuliza Monica ni kwa vipi ana uwezo wa kuingia chumbani kwake bila ruhusa yake na kuingia ndani kumhudumia mume wake, kwa maana kwamba aliingia akamuogesha, anamvalisha nguo, anamfanyia kila kitu ambacho yeye Kibibi anadhani alistahili yeye kumfanyia. Lakini sasa mfanyakazi wake wa ndani ambaye ni Monica anapata wapi confidence ya kuingia mle ndani na kuweza kumhudumia? Naam, sasa ili kuyapata haya yote na yatakayoendelea katika tamthilia yetu nzuri kabisa ya Huba hapo kesho, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha turn on notification kwa kugusa alama ya kengele ambayo itakujia hapo chini ili kuweza kupata update zetu zote za tamthilia zetu kali ambazo zinapatikana hapa katika 255 Online Media ili uwe wa kwanza kuzipata. Asante sana.